Kwa majina naitwa Elizabeth Bobu na nina ushuhuda wa shukurani kwa vile Mungu ambavyo amenitendea. Mwaka juzi tulitunukiwa kama wakulima, maanake mimi ni mkulima, tukatunukiwa makondoo, tukaambiwa nendeni mkafuge, na kama neno la leo lilivyosema asubuhi ya kwamba tulipewa instructions, tulipopewa kule na ile shirika la USA walisema tunawapatia haya makondoo yakizaana unasaidia mwenzako. Sasa yale makondoo bado ninayo. Mwaka jana yakatemptiwa kuibiwa, yakauzwa huko kwa Pastor Ezekiel. Kwa sababu Mungu wa hapa ni Mungu anayetupigania, yalipatikana kule kwa Pastor Ezekiel na yakarudishwa hapa kwangu mikononi. Wiki iliyopita yale makondoo pia yakapotea tena. Makondoo mawili ni hayo hayo yakaenda. Nilipomuuliza yule mchungaji, mbona makondoo yako nusu? Aliniambia kwamba sijui yameenda wapi, lakini mama, nipatie muda, kesho nitakutafutia kwa wale wenzangu. Nikampatia muda. Siku ya pili yake akasema hakuyaona. Akanambia mimi usinikatie mshahara, mwisho wa mwezi nitaenda kwetu Mariakani nikatafute pesa ili nije nikulipe yale makondoo. Nikamwambia ni sawa. Lakini kwa sababu nilimuomba Mungu nikamwambia shughulika. Hayo makondoo mimi sikuyaiba, nilipatiwa kama zawadi na nikapewa instructions na yeye mtu aliyeyachukua, Mungu shughulika naye. Ilipofika Tuesday usiku saa 2 kukaja kijana akanibishia, akanambia, mama unanijua? Nikamwambia, na mwanzo alianza kuniambia twende pale kando. Nikamwambia, ah, wewe ambao umevaa sijui sleeveless kaptula chake, alafu ananiambia twende kule kando. Nikamwambia niko kwangu nyumbani, tutamaliza hapa hapa. Sasa akanambia unanijua? Nikamwambia eh, ninakujua. Akasema sasa nasikia ulipoteza kondoo wewe. Nikamwambia eh, nilipoteza kondoo wiki moja iliyopita. Akanambia sasa mimi niliuziwa, lakini sipati amani kwa sababu ya kuwa nikiangalia hivi, je, yule mtoto wako kijana wako ni rafiki yangu, akijua kwamba makondoo yako niliuziwa mimi atanichukuliaje? Sasa nikasema, nikakumbuka ni yule Mungu ulimwambia shughulika, amemshughulisha mwenyewe huko mpaka amekuja asema aliuziwa 8,000. Ehe, uliuziwa na nani? Akanambia niliuziwa na yule aliyekuwa akikuchungia ng'ombe kitambo. Nikamwambia haya, sasa watakaje? Akasema nimekuja ili unisaidie, kama utanilipa pesa zangu alafu ndio nikupatie makondoo yako. Nikamwambia mimi hao makondoo ni yangu, alafu niyatolee pesa tena nikupatie wewe, siwezi. Twende kule polisi. Tukavuka na usiku huo wa saa 3 tukaja kule tukaandikishiana kwamba akachukue yule ambaye aliyaiba. Siku ya pili yake nikapewa Land Rover na maskari 4, tukaenda kwa yule ambaye aliyauza. Sasa tulipofika kule akatukimbia, na wale maskari wakasema sasa twende kule ambako yaliuzwa yale makondoo. Tukaenda tukayachukua, yakapigwa picha, tukaja nayo mpaka hapo polisi. Alafu sasa yule kijana tukaambiwa tumtafute. Kijana akawa ametukimbia. Lakini nikasema Mungu, wewe unamuona pale alipo. Chochote ambacho yani atafanya, mimi naomba ashikwe yule kijana. Asubuhi nilipokuwa napita hivi, aliponiona aliziba kofia yake hivi. Lakini kwa sababu mimi nimekaa naye miaka 3 namjua, nilipomuona nilianza mbio, sina mbio lakini nilijaribu. Nikamfuata akanipenya tayari, lakini nikachukua boda mimi nikaanza kumfuata nayo mbio. Nilipofika hata amekaa anazungumza na mwenzake, nikamwambia boda mshike huyu. Aliposhikwa tulikuja naye mpaka kule polisi, tukaandikisha statement ya kuwa mimi nilipotelewa, huyu ndiye aliyanunua na huyu ndiye aliyaiba. Sasa tukaenda kotini. Tulipoenda kotini, yule kijana akakataa, akasema yeye hakuiba, na yule kijana ambaye aliuziwa anataka pesa zake. Sasa hivi kesi ni tarehe 16, lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu hapa anatupigania. Hata kama ni haki yako, Mungu anatupigania na kitu chako utakipata. Ushuhuda wa pili, mwaka juzi nilipotelewa na ng'ombe. Na ng'ombe huyo alipotea, tukawa na crusade kule Mnarani. Siwezi kuondoka kwenda tafuta ule ng'ombe, Lakini ng'ombe kumbe alikuwa ameingia kule kwa yule mzungu. Tukaenda na mama Adamu hapo. Sasa tulipofika ng'ombe ni kama 50. Sasa hapa nikaambiwa kwanza hakuingii ma strangers hapa kwenye haya maboma. Nikasema sasa haya kama ni, mimi nimeambiwa ng'ombe wangu yuko hapa. Kwa nini sasa mnasema hakuna? Kaambiwa angalia na macho yako, lakini kwa sababu ni haki yangu. Ng'ombe 50 ziko hapa. Alitokea tu mwenyewe akaniambia, no. Nikasema ni huyu. Kwa sababu zile zote zina alama, lakini wangu hana alama. Alama yangu ni Yesu. Kwa sababu mimi najua nina alama yangu hapa. Akatokea mwenyewe pale na nikaambiwa sasa mama, huyu ng'ombe ameingia. Ng'ombe za nje huwa zina magonjwa, zimeleta hapa magonjwa. Huyu mzungu akijua utapelekwa mbio wewe mpaka utajua. Nikamwambia sasa nifanyeje? Sasa mtoroshe. Nikapewa yule ng'ombe, nikamtorosha na kwenye na pamoja na askari tukamvusha barabara na nikarudi naye nyumbani. Hiyo nataka kusema nini? Mungu wa hapa anafanya kazi usiku na mchana. Hata kama ni mtu akikufanyia madharau ama akikufanyia mchezo, hakuna kitu chako kitapotea. Nilitoa kama dhabihu, maanake kuna mhubiri mmoja alikuja akasema toeni dhabihu ya ile mifugo yenu, na nikapeana. Na najua huwa ni kitu changu kipotea, namwambia Mungu kumbuka ile dhabihu. Na Mungu alikumbuka, na makondo yangu niliyapata, ng'ombe wangu nilimpata, hata bado zile instructions ambazo tuliambiwa yakiongezeka unasaidia mwenzako. Maanake tulipewa wakulima 30, tukaambiwa tusiyauze na tusichinje, lakini wenzangu wote wameyauza, hawana hata, nimebaki mimi peke yangu. Ndio maana napigwa vita ya kuwa yanaibiwa yakirudi, kile yakiibiwa yanarudi. Mungu apewe sifa.
Somo linalofuata ni.